Bwana Yesu asifiwe. Ninazo dakika 20 ya kukuletea neno la Kristo kwa ajili ya kipengele ambacho tunakiangalia siku ya leo. Somo ambalo tunajifunza kwa pamoja, tunajifunza kwa habari ya eneo la kiuchumi, ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe kwenye eneo la kiuchumi, ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe na tufike mahali kuwa matajiri kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Fike mahali tuwe matajiri kwa ajili ya ufalme wa Kristo Yesu. Na tumepita kwenye safari ndefu ya kuangalia kwa nini tunapaswa kuwa matajiri, jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa matajiri, na silaha mbalimbali ambazo adui anazitumia kwa ajili ya kutufanya tusiwe matajiri ama tusifanikiwe kiuchumi, na silaha ambazo Mungu anaziachilia zitakazotufanya tuweze kufanikiwa kwenye maisha ya kiuchumi. Lakini pia tukasogea kuingia kwenye nyumba ya mnyang'anyi na kurudisha vile vitu ambavyo wametupokonya. Lakini kabla tujafika huko, tuliangalia kwamba ni muhimu kwanza tuwe na nguvu zitakazotuwezesha kuingia kwenye nyumba ya mnyang'anyi na kwenda kurudisha vile vitu vyote ambavyo maadui zetu wameviteka, ili tuweze kurudisha vile vitu vyote ambavyo maadui zetu wameteka. Lakini tutarudishaje hivyo vitu? Kwa lazima tuwe tuna nguvu. Lakini tunapoangalia sababu za kutokufanikiwa kiuchumi, tunaziangalia kwenye maeneo mbalimbali ama kwenye maeneo mengi, ya kwamba ziko silaha nyingi ambazo adui anazitumia ajili ya kumfanya mtu asifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi. Na mojawapo tumepita kuangalia eneo la uovu unavyoharibu mfumo wa kiungu wa kufanikiwa kiuchumi kwenye maisha ya mtu. Na hapo tukaangalia ya kwamba juu ya dhambi, na pia tukaangalia juu ya uovu, na tukaangalia madhara yanayotokana na dhambi na madhara yanayotokana na uovu. Na tukaangalia uovu unasababisha kubadilishwa kwa mfumo ama kwa utaratibu wa kimafanikio ambao Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili ya mtu. Hayo yote yanasababishwa na uovu. Kwa jinsi gani ambavyo uovu unabadilisha. Tukapita kuangalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 5 ule mstari wa 25, haposema ya kwamba dhambi zenu zimezuia mema msipate, lakini maovu yenu yamegeuza. Maana yake yamebadilisha mfumo, yamebadilisha utaratibu ambao Mungu alikuwa ameukusudia kwenye maisha ya mtu. Na juzi nikakuonyesha ya kwamba tunapozungumza juu ya mfumo kubadilishwa kwa sababu ya uovu, tunazungumza juu ya nini ili hali tumeokoka? Tunazungumza juu ya mambo gani wakati sisi tumeokoka? Na tukasema ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamefanya nini? Yamepita, yamekuwa yapi tena? Yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo. Na mimi ninakubali 100% mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Lakini kwa nini ninakubali 100%? Kwa sababu mtu akiwa ndani ya Kristo, yule Aliyeshinda kifo, kaburi na nini? Na mauti, ambaye sio kazi nyepesi kufika hapo, kwa sababu Kristo ni cheo. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba naye akiisha kushinda. Nani akiisha kushinda? Nani? Naye akiisha kushinda akawa sababu. Naye Yesu alipokwisha kushinda akawa nini? Sababu ya wokovu. Kwa hiyo kufikia mahali mtu kufika kuwa Mkristo sio kuokoka tu. Amina. Na ndio maana nilikuonyesha kwa makusudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anapozungumza habari za Simeoni yule mchawi, ya kwamba aliokoka, aliamini, akaokoka, akabatizwa, akashikamana na kina Filipo, akaenda kwa ajili ya kuhubiri habari njema za wokovu. Lakini maandiko yakatueleza ya kwamba ndani yake huyu Simeoni bado alikuwa kwenye vifungo, ili hali amefanya nini? Ili hali ameokoka, au ili hali ameamini akabatizwa, lakini bado alikuwa kwenye nini? Kwenye vifungo. Lakini maandiko yanazungumza alikuwa kwenye vifungo vya nini? Hakuwa kwenye vifungo vya dhambi, isipokuwa alikuwa kwenye vifungo vya nini? Vya uovu. Alikuwa kwenye vifungo, lakini kifungo ambacho alikuwa nacho, alikuwa kwenye kifungo cha uovu. Kwa hiyo ndio maana akasema ya kwamba, akawaambia kina wale wanafunzi wengine ya kwamba niombeeni, labda Mungu ataniponya na kunitoa kwenye kifungo hicho cha nini? Cha uovu. 22. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 22. Nisome hiyo utaelewa, lakini baadaye ningetamani usome mwenyewe kuanzia ule mstari wa 9 anapozungumza kwa habari za huyo mtu na kuendelea. Labda nisome kuanzia ule mstari wa 18 tu kwanza. Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huo, ili kila mtu nitakayemwekea mkono wangu apokee Roho Mtakatifu. 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa umedhania kwamba karama ya Mungu hupatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako sio mnyofu mbele za Mungu. Soma mstari wa 22. 1, 2, 3. Anasema basi tubia nini? Tubia nini? Tubia uovu wako. Basi tubia uovu wako huu, ukamuombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra ya moyo wako, kwa maana na kuona uko katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Kwa hiyo aambiwi ya kwamba atubie dhambi, anaambiwa tatizo limekupelekea hapa, ingawa umeokoka, ingawa umemwamini Kristo, ingawa umebatizwa, lakini kinachokutesa hapa ni kifungo cha uovu. Kwa hiyo hajaambiwa atubie dhambi, ameambiwa tubia uovu. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo inakuwaje ya kwamba tumeokoka, lakini na maandiko yanasema ya kale yote yamepita, yamekuwa mapya? Yapi? Kumbuka, mtu akiwa ndani ya nani? Ya Kristo. Na nimekuambia kufika kwenye level, maandiko yanasema hata wote watakapomjua Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kukua na kufika kwenye cheo na kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo hicho ni cheo ambacho lazima tufikie. Ndio maana nilikwambia kwamba kusema ya kwamba mimi ni Mkristo ni mtu ambaye ameshinda vyote. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake amefika mahali amekamilishwa. Amekamilishwa.
Amekamilishwa. Amekamilishwa. Akifika mahali ambapo amekamilishwa, sasa hapo ndipo unaweza ukasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nani? Kiumbe mpya. Ya kale yote yamefanya nini? Yamepita. Ndio maana Mtume Paulo akasema, jamani, bado sijafika, ninafanya nini? Nakaza mwendo ili aweze kuufikiria ule utimilifu, ili aweze kufika kwenye cheo na kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Mahali ambapo ibilisi atakuwa sasa hana uhalali popote kwenye dhambi wala kwenye uovu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunapambana na uovu ambao umetengeneza mfumo ama muundo mwingine tofauti na ule ambao Mungu alikuwa ameukusudia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana naweza nikatumia mfano huu ya kwamba tunapozungumza juu ya uovu na wakati huo wote tunasema ya kale yote yamepita na mtu amekuwa kiumbe kipya, wale walio katika agano la Kristo ama agano jipya. Hii haimaanishi ya kwamba imemuondolea shetani mlango wa kutushika endapo dhambi itakuwepo. Kitu ambacho Yesu alikifanya, alikuja kumnyang'anya ibilisi ufunguo, akaturudishia ufunguo ya kwamba ikitokezea adui amefunga mlango, unao ufunguo wa kufanya nini? Wa kufungua. Haleluya. Lakini hiyo haina maana ya kwamba ibilisi amenyang'anywa mamlaka yote ya kumtesa mwanadamu. Na ndio maana umeokoka lakini magonjwa yanaweza yakawepo. Hiyo ndio maana ya kwamba ibilisi anaweza akapigana na wewe. Umeokoka lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavipitia, lakini umefanya nini? Umeokoka. Lakini ibilisi hawezi akakuvamia isipokuwa labda umpe nini? Mlango au nafasi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kama alipewa uhalali na mababa, uhalali alipewaje? Au mababa walijua ya kwamba walipaswa kumwabudu Mungu aliye hai katika Kristo Yesu, hawakumwabudu. Na kwa sababu hawakumwabudu, wakaiabudu miungu mingine au wakamwabudu shetani kupitia mifumo yake aliyoiweka wapi? Duniani. Iwe ni kwenye uchawi, iwe kwenye mitambiko, iwe kwenye kuabudu, kuomba wafu, iwe kufata mambo ya kimila na vitu vyote, ni kila mfumo ambao ameuweka duniani. Wazazi walipomwabudu shetani hivyo, wakampa shetani nafasi ya kiutawala kama pale mwanzo. Naomba unielewe hivi. Mwanzoni kabisa dunia ilikuwako kwenye mikono ya mwanadamu. Mungu alipoiumba dunia, alipoifanya dunia, aliiweka kwenye mikono ya nani? Ya mwanadamu. Ili usisahau. Aliweka kwenye mikono ya nani? Aliweka kwenye mikono ya mwanadamu. Alipoiweka kwenye mikono ya mwanadamu, palikuwa hapana kitu kinachoitwa kufa. Uko pamoja? Palikuwa pana mfumo wa vitu mbalimbali. Mfumo wa wanyama ulikuwa, wanyama waliwekwa kwenye mfumo wao, lakini hapakuwa na uadui kati ya mwanadamu na mnyama. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Maana yake wanyama, simba na dubu na wanyama wengine wote walikuwa hawana madhara kwa mwanadamu, ingawa wenyewe walikuwa ni wanyama wa porini. Waliwekewa tu mipaka, nyewe mtakuwa porini, haya mbuzi wao utakuwa wa wapi? Wa kufugwa. Lakini vyote viliwekwa kwenye mikono ya nani? Mwanadamu. Mbigiri na miiba na michongoma haikuwepo kwenye mfumo wa kimungu. Tuko pamoja? Wakati ardhi inaambiwa ichipushe vitu, haikuwekwa kuchipusha miiba, haikuwekwa kuchipusha michongoma na aina mbalimbali za miiba. Tuko pamoja? Kwa hiyo vyote viliwekwa kwenye mikono ya mwanadamu, kwenye mikono ya Adamu. Adamu ndio akawa mtawala. Maandiko yanasema akapewa avimiliki na vitawali, awe juu ya vyote. Amen. Awe juu ya nini? Maana yake awe mtawala juu ya vyote. Ndio maana Hata walipoumbwa wanyama, walipoletwa kwa Adamu, Adamu ndio alikuwa anawapa nini? Majina ya kwamba wewe utaitwa simba, wewe utaitwa mbogo, wewe utaitwa hivi, wewe utaitwa kifaru, wewe utaitwa mbwa. Akawapa majina, vilikuwa chini yake. Alipotenda dhambi, akampa shetani nafasi. Ukimpa shetani nafasi kwa sababu ya dhambi, unampa kutawala. Kwa hiyo, kwa sababu dunia ilikuwekwa kwenye mikono ya mwanadamu, mwanadamu akakataa kumwabudu Mungu aliye hai, ingawa Mungu alimwekea sheria ya kwamba mambo yote, matunda yote ya mti wa bustani unaweza kula, lakini tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, ukila utakufa. Akawekewa sheria. Alipokengeuka akaacha sheria ya Mungu, akamwabudu shetani. Alipompa ibada shetani, akampa na vyote alivyokuwa navyo kwenye mikono yake. Kristo atusaidie. Alipoamua kumtii Adamu, alipoamua kumtii shetani kupitia kwa mke wake, kwa jinsi hiyo akavipoteza vyote vilivyokuwa kwenye nini? Kwenye mikono yake. Alivipotezaje? Akuvipoteza vikapotea tu, isipokuwa alimpa nani? Alimpa shetani. Unaweza ukajiuliza alimpaje shetani? Ndio maana unakuja kusoma kwenye kitabu cha Mathayo au Luka ile sura ya 4, shetani anamchukua Yesu anampeleka juu ya mnara, anamwambia Yesu, hivi vyote hivi, angalia miliki yote na vyote hivi, vyote vitu hivi vyote ni mali yangu, na mimi huwa ninampa mtu yoyote ninayetaka mimi nimpe endapo akiniabudu. Hauoni shetani akipinga? Tuko pamoja? Shetani hajakataa, Yesu hajakataa ya kwamba vitu hivi ni vya nani? Ni vya shetani. Hausomi mahali Yesu amekataa. Yesu alipomwambia hivyo, Yesu alijibu kwa neno ya kwamba sawa, imeandikwa tumwabudu Mungu peke yake. Hakupinga. Sehemu nyingine Yesu anasema jamani, mkuu wa ulimwengu huu yuaja, lakini mimi sina kitu chake. Akisema sina kitu chake, maana yake anidai kwa habari ya nini? Dhambi. Tuko pamoja? Viliendaje kwenye mikono ya shetani ili hali viliumbwa na Mungu au na Yesu? Kwenye kitabu cha Yohana 1 anasema hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno na vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye neno hakufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akaja kwetu sisi, nasi tukamuona kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ambaye huyo neno ni nani? Nani? Kwa hiyo vyote vilivyopo viliumbwa na nani? Na Yesu. Sasa kwa nini shetani anasema ya kwamba ni vya kwake? Shetani alisema ni vya kwake kwa sababu alipewa na mwanadamu kwa sababu ya dhambi. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo alipopewa kwa sababu ya dhambi, alipopewa maisha yote, alianza kubadilisha mfumo. Kwa hiyo akabadilisha utaratibu ama ule muundo ambao Mungu alikuwa ameuweka juu ya uso wa nchi. Na muundo ambao Mungu alikuwa ameuweka juu ya uso wa nchi, ardhi ikaanza kutoa miiba na michongoma ambao haukuwa muundo ambao Mungu aliuweka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kifo kikaingia, haukuwa muundo ambao Mungu alikuwa ameukusudia. Huo muundo uliletwa kwa sababu ya vile ambavyo Mungu alisema ukila utakufa. Ukimtii shetani ukaacha cha kwangu, mauti itaingia. Kwa hiyo mauti ikaingia, vitu mbalimbali vikaingia. Shetani akaika mauaji na vitu mbalimbali na chuki na magonjwa, vitu vyote vikaingia baada ya hapo. Kwa hiyo Ibilisi akaweka mfumo wake juu ya dunia. Alipoweka mfumo wake juu ya dunia, kwa hiyo akaweka baadhi ya mipango ya kwamba lazima mimi niabudiwe. Nani aabudiwe? Shetani aabudiwe na wanadamu. Akaweka hiyo. Kwa hiyo Mungu akaanza kutafuta ili aweze kurudisha ule mfumo wa kwake wa kiutawala tena duniani. Ataurudishaje tena duniani?
Kwa hiyo ili aweze kurudisha mifumo hiyo duniani, lazima apite kwenye njia ya tofauti na ile njia ambayo kina Adamu walipita, ambayo itakuwa ni kinyume na shetani. Maana yake lazima sasa utakatifu upite. Amina. Ndio maana Mungu akasema sasa sintashindana tena na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu nimekwisha kugundua tayari ndani yake mfumo wa uharibifu umefanya nini? Umeingizwa. Kristo Yesu atusaidie. Mungu alipoona mfumo wa uharibifu umeingizwa, akasema dawa ya kufanya hapa ni moja, hakikisha unaua watu wote. Akaleta gharika juu ya nchi, akawaua watu wote, wakabaki watu wangapi? Wakabaki watu wangapi? Wakabaki watu 8 dunia nzima, wakauawa wote, wakabaki watu 8. Ule mfumo uliowekwa ndani yao kwa sababu ya dhambi haukuacha kuwa salama. Unakuta watoto wakamtegea baba yao amelewa, akakaa uchi, wakaenda wakamchungulia, wakacheka, laana ikaendelea, ikaendelea na kuendelea. Kwa hiyo wakati wote Mungu tu anatafuta arudishe tena mfumo tena juu ya uso wa nchi. Anatafuta tena warudi, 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 warudi. Kwa hiyo ule mfumo ukaendelea ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo ule mfumo ulipoendelea ukaanza kuambukiza. Ule mfumo ukaanza ukiingia kwa baba, unaenda kwa nani? Kwa mtoto. Ukitoka kwa mtoto unaenda kwa mjukuu. Mungu akasema mimi ni Mungu ninayepatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha nini? Cha nne, cha wale wanichukiao, lakini ninawapa mema maelfu elfu ya wale wanaonipenda na kuzishika nini? Amri zangu. Kwa hiyo kuna mfumo wa giza na kuna mfumo sasa ambao wa kimungu. Kwa hiyo ule mtiririko ama ule mfumo wa kurithia maovu ya baba yakawa yanaendelea na yakaendelea kwa mmoja. Unasoma kwenye kitabu cha Nyakati, angalia, soma kwa habari ya wafalme mbalimbali ambao walikuja waliwekwa juu ya uso wa nchi. Maandiko yanasema hivi ya kwamba labda kama ni mfalme gani, labda tuseme labda Uzia ama mfalme yeyote ambaye aliishi huko, utaona anasema ya kwamba naye akaenenda kama baba yake alivyoenenda. Kama ni kwa mabaya alienenda kama baba yake. Kama ni kwenye mema alienenda kama nani? Kama baba yake. Maana yake tayari ni nini? Ni mfumo ambao umewekwa kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Sasa angalia kwenye kitabu cha Nyakati, kitabu cha Nyakati, Nyakati wa pili ile sura ya 26. Nyakati wa pili sura ya 26. Mfano na hivi, angalia ule mstari wa kwanza au ule mstari, nisome mstari wa 4 kwa sababu ya muda. Mstari wa 4 na wa 5 nasema hivi: Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekonia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na aliyoyafanya Amazia baba yake. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Mungu, Bwana alimfanikisha. Angalia, alienenda kama baba yake. Alienenda kama baba yake. Angalia sura 27 mwinchini alipoingia. Yothamu alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 16. Na jina la mamaye aliitwa Yerusha binti wa Sadoki. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana sawa sawa na yote aliyoyafanya Uzia baba yake. Nenda kule mbele utakutana na hivyo hivyo. Angalia labda sura ya ngapi? Angalia sura ya 33. Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 55. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana sawa sawa na machukizo yote ya mataifa waliowafukuza mbele za Bwana, mbele za wana wa Israeli. Naye akajenga, kwa maana akapajenga tena mahali pa juu palipobomolewa na Hezekia baba yake, akasimamisha hayo. Unaweza kuona hapo. Kwa hiyo kuna mfumo ambao uliingizwa kupitia wazazi wake, lakini pia hapo tena kuna mfumo ambao uliingizwa kupitia wenyeji wa mji.
Ambao unaona hapa ya kwamba huyu mtu naye alienenda kama wenyeji wa nani? Wa mji ule. Huyu kama hapa unaweza kusoma kwa habari ya Manase kwenye mstari wa kwanza sura ya 33 kitabu cha Nyakati wa Pili. Unaweza ukaona ya kwamba alivyoenenda. Kwa hiyo utaona mfano 34 Nyakati wa Pili mstari wa kwanza. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala, akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni mwa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Anaposema asigeuke, maana yake akafuata sawasawa na vile ambavyo baba yake alifanya, akaenenda kama vile ambavyo baba yake alifanya. Angalia mstari wa 11 kwenye sura ya 36, anasema hivi: Zedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu, wala hakujinyenyekeza mbele za Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Tena akamwasi mfalme Nebukadreza, na utaona mengi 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 mengi. Kwa hiyo wakaenenda sawasawa na mfumo ambao uliwekwa. Kwa hiyo Kristo alipokuja juu ya uso wa nchi, alienda kumnyang'anya Ibilisi ufunguo, alafu akaja akamletea mtu ya kwamba huu ufunguo nilimnyang'anya shetani. Alikuwa ni mtawala juu ya dunia, alikuwa na mamlaka yeye tu. Hata kama mwanadamu ukitubu, dhambi zako zilikuwa hazisamehewi, zinafanya nini? Zinafunikwa. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo kinachotokezea sasa, akanyang'anywa Ibilisi funguo, akamletea mtoto wa Mungu. Huu ni ufunguo. Sasa kuletewa ufunguo haumaanishi ya kwamba unaweza ukafungua chumba. Kupewa ufunguo na kufungua chumba ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kufungua chumba kiko kwenye nini? Kwenye maamuzi ya nani? Ya mtu. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo aliponyang'anywa hivyo, mtu anapoingia kwenye dhambi au mababu walipoingia kumkataa Mungu sasa na kufuata hizo taratibu nyingine na kumwabudu shetani, sivyo wakampa Ibilisi walali, kwa sababu sheria ikubadilika. Yesu alisema ya kwamba mpaka nukta moja ya Torati haitafanya nini? Haitatanguka. Maana yake sheria itabaki pale pale ya kwamba dhambi ni mlango na toba ni mlango. Haleluya. Dhambi ni nini? Na toba ni nini? Kwa tulicholetewa ni tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya nini? Kwa hiyo Ibilisi akileta uharibifu, unao mlango wa kutokea, ambao uko zamani kabla Kristo hajaja, mlango wa kutokea unakuwa haupo. Hivi niwaulize maswali. Sawa eh? Kama Yesu angekuwa hajaja, kwa sababu ndio maana maandiko yanasema ya kwamba hata kuingia patakatifu alikuwa anaingia kuhani mkuu mara hii kwa lini? Kwa mwaka mzima unaingia mara hii moja. Na hasira ya Mungu ilikuwa ni kubwa kwa kiwango ambacho alikuwa kuhani akiingia patakatifu anakuwa amefungwa kamba kwenye mguu, na ile kamba ikifungwa inatolewa mpaka nje. Yaani kama hapa ndo madhabahuni, hapa ni patakatifu, pamefungwa hapa, amnioni nikiwa huku ndani, lakini mtu amefungwa kamba mguuni na imepelekwa kule nyuma kabisa. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya ni nini? Huyu akiwa kwenye mambo ya ibada huku anamuomba Mungu, maana yake kama hajatimiza masharti ya kisheria ya juu ya kupokea msamaha wa dhambi, na ule msamaha wa dhambi walikuwa wanapitia kwenye sadaka. Lazima ulete ng'ombe, zichinjwe ng'ombe, ulete kondoo kadhaa, zichinjwe kondoo kadhaa. Hivyo ufanye upatanisho kwa ajili yako, upatanisho kwa ajili ya watu, angalau, hebu sema angalau. Mungu akikuangalia hivi aone hata kuna harufu ya damu, akumbuke ya kwamba kuna agano nilifanyaga na kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Misingi ya hii dunia. Kwa hiyo ndo watikisa tikisa kama hivi, huu kama umeingia vibaya kule unakufa. Kwa hiyo akitikisa kama hivi, kama bado uko hai, yule kuhani naye anatikisa na anamwambia bado nipo nipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ninataka nikuonyeshe nini? Hakuna kitu kibaya kama mfumo ukiwekwa kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo mfumo ukiingizwa hivyo, Una uwezo wa kuleta uharibifu kwenye familia, una uwezo wa kuleta uharibifu kwenye maisha yako, una uwezo wa kukaa kwa mume ukaleta uharibifu kwa mke. Una uwezo wa kukaa kwa mke ukaleta uharibifu kwa nani? Kwa mume. Kristo Yesu atusaidie. Naomba nisome mstari mmoja alafu nikuweke kwenye mikono ya Mungu, alafu tutaendelea kesho. Angalia kwenye kitabu cha Waamuzi, labda nisome kwenye kitabu cha Waamuzi. Kwa sababu sasa mfumo huo ndio unaosababisha mtu aweje ama afikie wapi ama maisha yake yaweje au aambatane na mtu gani. Aambatane na mtu gani. Sasa hapo ndipo tunapoangalia ya kwamba waliotangulia walikuwaje. Je, nina kifungo chochote cha uovu? Okay, siolewi kwa majira. Nini ambacho ni chanzo? Okay, sifanikiwi kiuchumi. Chanzo ni mume niliyeolewa naye, au chanzo ni mke niliyemuoa, au chanzo ni nini? Kwa sababu vyanzo vinaweza vikawa vingi, vinaweza vikawa vingi vya kuleta uharibifu. Hapa nikuonyeshe kwa habari ya Waamuzi sura ya 11. Kwa hiyo kwenye swala la kimfumo, mfumo fulani unaweza ukawa vizuri, lakini mfumo mmoja ukawa vibaya. Kwenye eneo fulani ikawa vibaya. Mfano, kama ziko familia ambazo sio kana kwamba waolewi, wao wana neema ya kuolewa na kuolewa, wataolewa hata kwa harusi, kwa ndoa kanisani, lakini kuna mfumo ambao upo ya kwamba hawawezi kuishi na nani? Na waume zao. Wataachika tu, hawawezi kuishi na waume zao. Au kuna mfumo ya kwamba wanaweza wakaolewa lakini wasiwe na wazao fulani. Nategemea tuna mfumo ambavyo umewekwa. Nitakuja nikuonyeshe kwa undani kidogo. Kwenye mfano hapa Waamuzi 11 mstari wa kwanza anasema hivi: basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa ni mtu shujaa, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Hebu sema alikuwa ni mtu shujaa. Kuwa mtu shujaa si ni vizuri eh? Ijapokuwa alikuwa ni mwana wa mwanamke. Kwa nini akazungumza hilo neno hapo huyu mwandishi? Kwa nini akasema ya kwamba ni mwana huyu? Si angesema tu ya kwamba naye Yefta alikuwa ni kijana shujaa, alizaliwa na anataja jina la mama yake. Lakini kwa nini alitumia hilo neno hapo ya kwamba alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba? Sasa juzi nilikuonyesha ile mitiririko ya kiovu ambayo ilisimama kwenye huko mwanzo kwa kina Ibrahimu, ilisimama kwa kina Daudi na wengine wengine. Hapa anasema ya kwamba huyu Yefta alikuwa ni mtu shujaa, lakini alizaliwa na mwanamke kahaba. Kwa hiyo lile neno mwanamke kahaba, kuna shida ambayo lazima tuitafute. Tuko pamoja? Lakini kuna eneo ambalo huyu jamaa alikuwa ni shujaa. Sasa hapo ndipo unatukuta ya kwamba kuna maeneo kwenye maisha yetu tuko vizuri japokuwa tumezaliwa na mwanamke kahaba. Tuko vizuri japokuwa sisi ni watoto wa nani? Wa michepuko. Sisi tuko hapa watoto wa michepuko jamani. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa watoto wa nani? Wa michepuko. Baba yako alioa mke wa pili au alichepuka huko ukazaliwa wewe. Wewe ni mtoto wa mchepuko. Kristo Yesu atusaidie. Lakini kuna mahali tu mashujaa. Mwambie mwenzako mimi ni shujaa. Mwangalie tena mwambie mimi ni shujaa. Kwa hiyo kuna mahali ukweli kabisa tu mashujaa, lakini kuna mahali tumepigwa. Kwa hiyo kuna maeneo unaweza ukajikuta ya kwamba angalau kuna nini? Kuna neema. Japokuwa ni mtoto wa mwanamke kahaba, lakini kwenye swala la kiuchumi labda nina nini? Na neema. Au mimi ni mtoto wa mwanamke kahaba, lakini mfumo unaonipiga hapo ni kwenye eneo la kutokuolewa. Siolewi. Natamani kuoa sioi, natamani kuolewa siolewi, natamani hivi na kuwa hivi, lakini kwenye maeneo mengine unaweza ukajikuta ya kwamba ni uko vizuri.
Sasa tuangalie hapa chini kidogo. Anasema hivi, huyu ndugu alizaliwa na mwanamke kahaba. Lakini kitu gani ambacho kilitokezea kwa ule ukahaba wa mama yake? Unaona dosari kwenye mstari wa 3. Angalia mstari wa 3, soma. 1 2 3. Ndipo Yefta akawakimbia au nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu na watu waliokwenda na kutangamana na Yefta wakatoka kwenda pamoja naye. Na ndio maana ni muhimu sana, kwa sababu mfumo unaweza ukakuwekea mipaka ya watu watakao kuzunguka. Watu gani wakuzunguke? Watu gani utengeneze urafiki nao? Hii ni matokeo ya mfumo ulioko kwenye ulimwengu wa roho. Mfumo ukiwa mbaya kwenye ulimwengu wa roho unakutengenezea aina za marafiki. Ndio maana saa nyingine unaweza usishangae mtu kupenda kukaa na watu ambao ni wambea tu. Anaweza anasukumwa, ni mfumo kwenye ulimwengu wa roho, unamweka tu na watu wambea, unamweka tu na watu wasiofaa, unamweka tu na watu fulani fulani. Hapa anasema ya kwamba Yefta aliungamana na watu mabaladhuri, waliandamana naye, watu wasiofaa walishikamana naye. Alikuwa ni mtu shujaa, lakini walioambatana naye ni wabaya. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi marafiki zako wewe? Mwangalie usoni, muulize vipi marafiki zako wewe? Inaweza ukawa vizuri, lakini marafiki zako wakaonyesha ya kwamba wewe unaandamana ama ni mfumo gani upo kwako. Ndio maana siku moja nilizungumza neno fulani hivi ya kwamba ukiona wachawi wanakupenda una matatizo. Ukiona washirikina wanakupenda una matatizo wewe. Mwangalie jirani yako mwambie ukiona wachawi wanakupenda, washirikina wanakupenda una matatizo. Hajakuelewa mwambie tena. Hajakuelewa mwambie tena. Ukiona wachawi wanakupenda, washirikina wanakupenda, my friend, jiangalie. Una matatizo. Kristo Yesu atusaidie. Unajua mtumishi, ni vyema kupendwa na kila mtu. Unajua unakuwa na amani ya Kristo ndani yako, unapendwa na kila mtu. Hamna. Wangapi wanapendwa na kila mtu hapa? Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini nazungumza juu ya mfumo? Unamwekea mtu aina ya watu, unamsukuma mtu awe na watu wa namna gani, awe wa jinsi gani. Unaweza ukatamani saa nyingine jamani fulani si akae na fulani, ama mtu fulani si akae na fulani, wakae hivi, lakini yeye anaweza sitake. Kwa sababu ya nini? Mfumo unamchagulia mtu. Wewe hauruhusu kukaa na watu wenye akili, kwa sababu mfumo wa ndani yako wa ovyo. Nenda kakae. Ndio maana maandiko yanasema watu ndege wa aina wataendaje pamoja? Kwenye Amosi, watatembeaje pamoja wasipofanya nini? Waswahili wakasema ndege wa aina moja wana wa aina moja ni mfumo. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo mfumo wako unakutengenezea aina ya watu. Ndio maana ukijitoa kwenye mfumo ambao unamiliki mfumo wa maisha yako, ukijitoa, labda ulikuwa kwenye mfumo fulani wa giza ukaingia kwenye mfumo mwingine, au ukatoka kwenye mfumo fulani ukaingia kwenye mfumo mwingine, utaona cha kwanza kinachotokezea, mabadiliko yanatokezea kwa watu. Marafiki, kuna wengine watakukimbia lazima. Na mimi naombaga kila siku wanikimbie. Ni heri kubaki mwenyewe kuliko kukaa na watu 500 wenye mfumo mbaya. Bwana Yesu atusaidie. Ni heri ukae na watu wawili ambao watakutia moyo kwa ajili ya kufika kule ambapo Mungu anataka ufike, kuliko kukaa na watu 200 watakao kukatisha tamaa. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo unapoenda hili ni angalizo.
Unapoenda kubadilisha mfumo utapoteza watu. Unapoenda mbele za Mungu, tutakapoenda kuomba maombi ya kubadilisha mfumo, kuna watu watakukimbia kwa sababu mifumo yao haikuvutii tena. Haleluya. Haleluya. Wewe sema tu amen. Unaweza ukapoteza mtu ambaye ndio hivyo tena. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo anasema ya kwamba Yefta akaandamana na watu wasiofaa, wakawa marafiki zake, wakaenda pamoja, lakini alikuwa ni mtu hodari. Tunapobadilisha mfumo kwenye ulimwengu wa roho, utaanza kushangaa, unaweza ukashangaa unaanza kuwa na marafiki ambao hukuwatazamia. Matajiri wanakutafuta ili hali wewe ni maskini. Sasa huyu mtu na hela zake jamani, inakuweje? Ananionaje jamani? Mbona anatafuta urafiki na mimi? Mimi sina. Kwanza lile yebo yebo yangu lenyewe limechoka. Isikusumbue, ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Na mfumo ukibadilika, na maisha ya kimwili yatafanya nini? Yatabadilika. Maisha ya kimwili yatabadilika. Mfumo ukibadilika kwenye maisha yako, utashangaa na maisha yako ya kiutumishi ndani yako yanabadilika. Haleluya. Nawaambia kuna watu mtakuwa mashahidi, kwa sababu kuna wengine watasimama kwenye madhabahu na kuhubiri. Alafu utafika mahali utajiuliza maswali, hivi mimi ni nani? Hivi mimi ni nani? Hivi sina elimu, sina chochote, hivi mimi ni nani? Unajiuliza maswali mwingine unajiuliza huna nini? Huna majibu. Haleluya. Na wala historia mbaya sana, mbaya sana isikusumbue sana, kwa sababu tayari tunao ufunguo katika Kristo. Sawa, vifungo vya uovu vipo, lakini tuna mastaki ya Yesu. Kwa hiyo isikusumbue. Yani kuyajua haya yasikutese kwa sababu moja. Ni sawasawa ninakupa ufunguo wa ile ofisi pale, alafu nakuachia funguo na utapata shida hii, ninazo funguo. Adui alifungia kitu changu kule ndani, hamna shida. Saa inafika nitasogea taratibu, nitaenda kwenye ule mlango, maadamu ninayo nini? Ninazo funguo, inatosha. Mwambie jirani yako, maadamu ninayo funguo inatosha. Isikusumbue historia. Haleluya. Historia isifanye nini? Historia zipo, sawa, tuna muundo huo uliowekwa kwenye maisha yetu, lakini Kristo Yesu yupo upande wetu. Maadamu umeokoka, maadamu umekubali kuishi maisha matakatifu, Kristo yuko ndani yako, usiogope. Vifungo vya uovu tutavishinda tu. Haleluya. Hata kama leo ninaonekana ni mnyonge, Mungu alisema kwenye kitabu cha Isaya 60 ya kwamba hata yule mnyonge atakuwa taifa hodari. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Majira yanapofika usiogope. Haleluya. Cha muhimu simama imara. Unaye Kristo, Kristo yupo, tutafungua. Hata kama ile kofuli la zamani linakuwa na kutu, tutatia mafuta, alafu tutakorokochoa. Mwambie jirani yako, nitatia mafuta nitakorokochoa. Mwambie tena, nitatia mafuta nitakorokochoa. Na litafunguka tu katika jina la Yesu. Haleluya. Shika sadaka yako mbele za Mungu, kabidhi kwenye mikono ya Mungu, na siku ya kesho jitahidi kuwahi ili tuweze kwenda mbele za Mungu kwa undani zaidi.